Karibu sana Movie Recap Swahili. Na leo ninawaletea filamu moja nzuri sana ambayo nadhani inazungumzia maisha ya kawaida kabisa ambayo tumekuwa tunaishi. Sasa nisikupotezea wakati, najua imekuwa ni muda mrefu sana tangu tumepost last time, lakini sasa tumerudi kwa kishindo kwelikweli. Endelea kusupport na tunafurahia sana support yetu. Sasa twenzetu. Filamu inaanza kwa kumuonyesha mwanamama mmoja akiwa anafanya shughuli zake za nyumbani. Anapika, anatengeneza breakfast pale na kuhakikisha kila kitu kiko sawa, na anapanga mezani kwa ajili ya watu kuweza kula nyumbani. Na ingawa yuko busy sana, bado aliendelea kumwangalia mtoto wake ambaye analia wakati mwingine, unajua tena wazazi. Na akanapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anamsaidia mwanae na kuhakikisha kwamba mwanae ana furaha na haendelee kusumbua pale. Na kwa bahati mbaya alikuwa yuko peke yake nyumbani. Na huyu dada alikuwa anaitwa Kim Ji Young, Kim Ji Young. Na haya yote aliyokuwa anayafanya ni mambo ambayo yalikuwa yanachosha kwelikweli, na kila siku ilikuwa kama siku nyingine tena ambayo ni siku ngumu sana kwake, na kazi nyingi ambazo haziishi. Ji Young akajikuta yuko kwenye majukumu mengi mengi kwelikweli ambayo yalikuwa ni magumu kweli kwake, na hakuwa na muda kwa ajili yake na mambo yake mwenyewe. Akajikuta muda mwingi anapambana kwa ajili ya kumwangalia mwanaye, kumwogesha, kumpeleka kulala, na kujikuta anafanya shughuli zile zile kwa kurudia kila siku, anafanya mambo yale yale ambayo anafanya. Na kusema kweli, Ji Young uso wake muda wote ulikuwa unaonyesha tabasamu, alikuwa anaficha yale mambo magumu ambayo amekuwa akipitia, na alikuwa amechoka kwelikweli ndani. Alikuwa anatamani na kukumbuka kwelikweli yale maisha ambayo alikuwa akiishi zamani, akienjoy maisha bila kuwa na stress na bila kuwa na majukumu yoyote. Lakini sasa majukumu ya kuwa mama na kuwa mke ni majukumu ambayo yamekuwa magumu, ambayo yamechukua kila kitu chake kwenye maisha yake. Sasa upande wa pili tunamuona mume wa Ji Young anaitwa Dayun, na muda huo jamaa tukamuona akiwa anaongea na mtu wa saikolojia ambaye anamwambia mambo ambayo yanaendelea nyumbani kwake kuhusu mke wake na kuona mke wake kama amebadilika siku hizi, na mke wake amekuwa ana mudi mudi ambazo hazieleweki, ana hasira wakati mwingine ambazo hazina msingi wowote. Na shida nyingine kubwa ni kwamba mke wake amekuwa anapata matatizo ya kulala, na hayo mabadiliko yamekuwa akimfanya yeye mshikaji awe anashangaa, anachanganyikiwa, haelewi nini cha kufanya. Na ndio maana ameamua kuja kwa mtu wa saikolojia aweze kumsaidia. Sasa huyu mwanamama, yani mwanasaikolojia, akamuuliza kuhusu condition ya mke. Mwanzo alikuwaje? Akamwambia alikuwa ni mwanamke bora sana. Alikuwa ni mwanamke mcheshi, mwenye nguvu wakati wote. Ilikuwa ninafurahia sana ndoa yangu hapo awali. Lakini siku hizi mke wangu anaonekana amechoka muda wote, ana huzuni muda wote, hata sielewi. Sasa muda huo mwanamama alikuwa yuko kwenye park, amekaa na mwanae, anatikisa miguu pale nini, anakunywa zake kahawa. Lakini kwa nyuma au pembeni yake kulikuwa kuna wanawake wengine ambao wamekaa wanaongea bwana, wanaongea umbea yani kwamba ninawaonea wivu wanawake ambao wameacha waume zao nyumbani, lakini wao wako hapa kwenye mabenchi wamekaa wanakunywa kahawa. Baada ya kusikia yale maneno, Ji Young akaondoka pale kwa haraka akijua wanamsema yeye kabisa yani. Akaenda zake nyumbani moja kwa moja, na alipofika nyumbani sasa akakuta mwanae kama hali yake sio nzuri sana. Kwa haraka sana Ji Young akaandaa dawa pale na patia mwanae, na baadaye akaandaa maji kwa ajili ya kumuogesha. Na bahati nzuri muda huo mumewe naye akawa ametoka kazini amefika pale, akamsaidia pale kumuogesha mtoto wakati yeye anaenda kuandaa chakula muda huo. Sasa wakiwa wamekaa wanakula, Ji Young akaonekana amechoka kwelikweli, na akamwambia Dayun mumewe kwamba mume wangu, siku hizi nimekuwa napata hasira za haraka kwa. Na Dayun baada ya kuona mkewe ana stress nyingi akamwambia sasa, kwenye kipindi hiki cha likizo ya mwezi wa 12 ya Krismasi tunatakiwa tuende holiday, waende vacation kwanza. Lakini huyu mwanamama akakataa kwa sababu kila holiday huwa wanaenda nyumbani kwa wakwe zake na huyu mwanamama, yani nyumbani kwa mumewe ambako wana spend ile wiki moja ya Krismasi na mwaka mpya wakiwa huko. Sasa Ji Young akakataa na kusema kwamba hapana, lazima niende kama kawaida ambavyo tumezoea, twende ukweni. Hata kama alionekana amechoka, ana stress nyingi, lakini alihakikisha kwamba Hilo jukumu lake la kwenda ukweni ni lazima alitimilize. Sasa miaka ya nyuma, Jion kila siku alihakikisha kwamba hajawahi kukosa hata moja tangu aolewe kwenda ukweni kipindi hiki cha sikukuu. Hata kipindi alichokuwa ni mjamzito, ana ujauzito mkubwa, hakuacha kusafiri masafa marefu kwa ajili ya kwenda kwa wakwe zake, kwenda kusherekea mwaka mpya pamoja nao. Na akasema kwamba asipoenda kipindi hiki wakwe zake wangekasirika kweli bwana. Kipindi cha mwaka mpya kikawa kimefika na wao wakaondoka na kwenda nyumbani kwa wazazi. Na walipofika tu hata hawajatulia, mama mkwe akamwambia nenda jikoni ukatengeneze msosi wa maana bwana. Na Dayun kusema kweli alikuwa anamuonea huruma sana mkewe, na akatamani kweli kweli kwenda kule kumsaidia na yeye aweze kupika, lakini akasema mama, kwa nini tusingenunua chakula tu tumwache mke wangu apumzike? Lakini mama yake akamwambia kwamba hapana, nilikimisi sana chakula cha mkeo, mwacha nipikie siku ya leo. Na Jioni akawa hajui nini cha kusema kwa sababu huyu ni mama yake na huyu ni mkewe, hajui asimame wapi, katikati au asimame kwa mkewe. Lakini huyu mkewe sasa akaamua kumfuata mama mkwe wake na kuamua kutengeneza kile chakula. Na baada ya kuona kumuonea huruma mkewe, jamaa akaamua kutaka kwenda kuosha vyombo bwana. Lakini mama yake mzazi akamkataza na kumwambia, kwa nini unafanya kazi za wanawake na mkeo yupo hapa, mkeo ataosha hivyo vyombo. Kweli bwana akafanya zile kazi usiku ule, lakini enda kulala. Na ilipofika asubuhi akaamka mapema kweli kweli na kwenda jikoni. Na mama yake mkwe huwa anagawa zawadi kipindi hiko cha sikukuu kwa watoto wake na wakwe zake bwana. Akawa amempa na yeye zawadi bwana. Alipompa ile zawadi alifurahi sana kuona amepokea zawadi kutoka kwa mama yake, lakini alipofungua zawadi yenyewe ilikuwa ni apron bwana. Yaani mama mkwe alimaanisha kwamba wewe ni jikoni jikoni na wewe, ndio maana akampa zawadi ya apron. Sasa muda huo kila mtu alikuwa yuko busy anaangalia televisheni, lakini Jiwon yeye alikuwa yuko jikoni anapika na kupambana na majungu makubwa makubwa kweli kweli. Si mama mkwe wala mtu mwingine yeyote alikuwa anamsaidia. Sasa Jiwon akawa amemwona mkewe amechoka sana bwana, akawa amemwonea huruma kweli kweli, akaamua kupaki mizigo yake yote ili waondoke waende nyumbani bwana, kwa sababu mwaka mpya yenyewe ilikuwa ishapita. Sasa kesho yake asubuhi waweze kusepa na kurudi nyumbani ili asiendelee kumchosha mkewe. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, ndugu yake, yani dada yake ambaye alikuwa yuko nchi za nje, naye akawa amefika pale bwana. Ikabidi sasa hao wawili waamue kukaa muda kidogo, waongeze siku kadhaa za kuendelea kuishi huku ukweni. Na mama yake Dayun bwana alikuwa na roho mbaya sana huyu mama. Akawa anamtreat mwanae, yani yule dada yake na Dayun, kwamba ni bora sana kuliko mkwewe. Huyu dada akisema nimechoka kidogo tu, mama yake mara anamwambia mke wa Dayun kwamba nenda mchemshie maji wifi yako aoge, sijui mfanyie hiki, mtengenezee chakula. Yani kiufupi ni kwamba alikuwa anamdharau kweli kweli, na alimfanya Jihun kama mfanyakazi hapa nyumbani. Lakini ghafla akabadilika bwana, na ikaja version tofauti ya Jihun ambayo hakuwa yeye hata kidogo. Akaanza kuongea maneno akiwa sura yake ni kavu kweli kweli. Akamwambia, mama, vipi wewe, mbona mambo yako ya kiwaki hivi eh? Unanichukuliaje mimi? Kila mtu alishtuka kweli kweli pale. Na kumbe alivyokuwa anaongea haya yote alikuwa harealize, alikuwa hajui kwamba anaongea hayo maneno kwa sababu kuna hali inamtokea yeye, huwa anabadilika sana. Baada ya kuona vile, Dayun akamchukua mkewe haraka sana na kumwambia tuondoke twende nyumbani. Wakaondoka bwana. Wakawa wametoka sasa na kwenda nyumbani kwa wazazi wa Jihon, yani wazazi wa mwanamke. Na Jihon alikuwa amechoka, amechoka sana bwana. Akameenda moja kwa moja chumbani kwake kwenda kulala bwana. Na akiwa amelala akaanza kuona kumbukumbu, yani ndoto, anaona vitu vilivyotokea zamani akiwa mdogo na akiwa yeye pamoja na dada yake mkubwa. Bibi yao alikuwa anaongelea maneno magumu sana. Bibi yao alikuwa anawaambia kwamba watoto wanawake ni hawana faida yoyote kwenye familia. Na bibi yake Jion akawa anamlazimisha mama yake Jion kwamba ahakikishe anazaa mtoto wa kiume haraka iwezekanavyo. Na kweli bwana, miaka kadhaa baadaye mdogo wake na Jion ambaye alikuwa wa kiume akawa amezaliwa. Na tangu amezaliwa huyu kijana, baba yao aliwachukulia Jion pamoja na dada yake kama sio watoto wake. Akawa anawapa zawadi tofauti, yani zawadi ndogo wao, lakini mdogo wao anapewa zawadi kubwa ambazo hakutakiwa hata kupewa wakati mwingine kwa sababu tu ni wa kiume. Na hii ndoto ikamfanya akumbuke mambo mengi sana ambayo yalimuumiza sana. Sasa kipindi hiki cha likizo kikawa kimeisha na wao wakawa wamerudi kwenye ratiba zao na nyumbani kwao kama kawaida. Sasa wakiwa nyumbani, huyu mwanamama akawa amesahau kila kitu kilichotokea. Ile vurugu aliyoianzisha ukweni akawa ameisahau, hajui chochote bwana. Sasa mumewe akamwambia, sikiliza mke wangu, unatakiwa uende kwa mwanasaikolojia, atakusaidia kwelikweli. Akamwambia kwamba ninajua unayoyapitia, wanawake wengi wanapitia depression na stress kwa sababu ya majukumu ya nyumbani na kulea watoto. Na Dayun akageuka na kumkumbatia mkewe bwana, akamwambia mke wake kwamba nakupenda sana, na alikuwa anamuonea huruma sana mkewe kusema kweli. Hata kama mkewe alikuwa hajui kwamba jamaa anamuonea huruma, lakini alikuwa anamuonea huruma. Kabla hatujaendelea, kwa wale wote ambao mnahitaji movie za kununua, movie za aina yoyote ile, yani za mwaka huu, za mwaka jana, za miaka 10, 20, 30 iliyopita, sisi tunazo. Basi kama unahitaji movie, tafadhali tumie ujumbe kwenye namba ya WhatsApp hiyo inayopita kwenye skrini yako, na utaje jina la movie unayoitaka na sisi tutakuuzia movie hiyo. Sasa tuendelee na filamu. Sasa Jion akaanza kukumbuka mambo yake ya zamani. Alikuwa ni binti mwenye akili nyingi sana na mambo yake hayakusogea. Hakuweza kufanya kazi kwa sababu kampuni ilimkataa na kusema kwamba hawataki wanawake walioolewa bwana. Walijua kwamba wanawake ambao wameolewa wasingekuwa bora zaidi kwenye kazi za muhimu kwenye jamii. Na bosi wake ambaye anaitwa Kim alimpongeza sana Jion kwa ubora wa uwezo wake wa kufanya kazi na nini, lakini alikuwa hawezi kumpandisha cheo kwa sababu alikuwa ni mke wa mtu. Na hakuwa mke wa mtu tu, bali alikuwa mke wa mtu mwenye watoto kabisa. Lakini bosi wake pia huyu Kim naye alikuwa hana furaha sana kuona anamwacha mtoto wake ili kuweza kupambania ndoto zake. Sasa upande wa pili, Jion akawa anamchukua mtoto wake na kumpeleka daycare kama kawaida. Na baada ya kumpeleka mwanaye pale, kuna wanawake wakawa wamemwalika kwa ajili ya kwenda kupata kahawa pamoja. Na Jion akawa amejifunza kwamba sio mwanamke pekee ambaye aliamua kuachilia ndoto zake zote ili tu awe mke wa mtu pamoja na kulea familia yake. Na hawa wenzie pia walikuwa ni wanawake bora sana mashuleni. Lakini kila kitu kikabadilika baada ya wao kuwa wakina mama na wake za watu. Sasa baada ya kuonana na wale wanawake, Jion akawa amepata hamu ya kuanza kufanya kazi tena. Akaanza kutafuta kazi, hata akanataka kazi hata ya kawaida tu ya kusave kwenye restaurant na vitu kama. Siku moja rafiki yake akampigia simu na kumpa ofa ya kazi. Kumbe yule bosi wake Kim alikuwa ameacha kazi kwenye ile kampuni na yeye pia amefungua kampuni yake. Na hilo jambo likawa limemfurahisha sana Jion na kumpa mawazo mengi sana ya kuwaza kuhusu kuchukua hiyo kazi au la. Lakini zaidi ya yote alikuwa anaona kwamba hii kazi ingemsaidia kwelikweli kupunguza stress zake na at least anaweza kupata kitu ambacho kikaongezea kwenye familia yao. Lakini akawa na hofu sana, atawezaje kubalance kazi pamoja na familia sasa? Sasa upande wa pili mumewe naye akawa anapambana kwelikweli kufanya research kuhusu depression na stress ambazo wanawake wanapitia, hasa hasa mkewe, kwa lengo la kutaka kumsaidia mkewe aondokane na hizo stress. Lakini ikawa ni ngumu sana kupata majibu. Akawa anaongea hadi na marafiki zake kuona kama anaweza kupata ushauri wowote ili aweze kumsaidia mkewe, lakini hakupata majibu yoyote yenye uhakika. Na jamaa akaendelea ku research kuhakikisha anapambana kwa ajili ya kumsaidia mkewe. Hata kama alikuwa hapati majibu, lakini alitaka kuonyesha hata upendo kidogo kwa mkewe. Sasa jioni moja Dayun alivyorudi nyumbani akawa amemkuta mkewe anakunja nguo baada ya kufuliwa nini, anazikunja anaziweka sawa. Na mumewe akamwambia, mke wangu, uanze kufanya mazoezi yatakusaidia kupunguza stress. Lakini mkewe akamwambia, usijali, mimi nimeshapata kazi na ninataka kurudi kazini tena. Dayun baada ya kusikia maneno akawa na hofu kwelikweli, sababu hali ya mkewe haikuwa sawa. Afya yake ya akili ilikuwa haijatengamaa hata kidogo. Na usiku ule ile hali ikamrudia pale.
Sijui huwa wanaita nadhani mwezi mchanga ule ukawa umefika bwana, na akachanganyikiwa ghafla pale na kumwambia mumewe kwamba wewe naye ni kama watu wengine tu, uendelee kuwa mwanaume, mwanaume suruali, unatakiwa uwe unani appreciate kwa yale ambayo ninafanya kwenye familia. Yale maneno yakamfanya jamaa aanze hata kutoa machozi mumewe, kuona kwamba mkewe anahisi kama jamaa hafanyi kitu chochote. Ilipofika asubuhi, huyu mwanamama alikuwa hakumbuki chochote alichokizungumza. Yale yote aliyozungumza usiku hakumbuki hata neno moja. Na baada ya kusikia yale na kuambiwa na mumewe aliyoyaongea jana usiku, akaona kwamba hali yake sasa imekuwa mbaya. Na kweli bwana akakubali kwenda kuonana na mtu wa saikolojia. Lakini alivyoona gharama za kumlipa mtu wa saikolojia, akaona ni gharama kubwa sana. Akaamua zake kurudi nyumbani na kusema kwamba ile gharama ni kubwa, siwezi kuafford hata kidogo, na nitakuwa sawa tu. Mumewe kujaribu kumwambia kwamba kwa nini usiendelee, akamwambia hapana, nadhani niko sawa. Bwana, siku zikazidi kwenda na akawa anaonana na wale marafiki zake, lakini zile kumbukumbu za zamani zikawa zinamrudia akiwa shuleni. Na siku hiyo akiwa shuleni akawa anafuata na mtu mmoja hivi baada ya kushuka tu kwenye basi la shule ambalo alikuwa anachelewa kurudi. Na yule mwanaume alikuwa anamkimbiza, alikuwa na nia mbaya. Bahati nzuri mama yake akaonekana na yeye akamwambia mama yake pale, akamsaidia, na baba yake akawa amekuja kumpokea pale. Baba yake akati ametoka kumpokea akawa na mind kwamba wewe unatamanisha wanaume, angalia sketi uliyovaa ni fupi kweli. Na haya maneno yalimuuma sana, kwa sababu ilionekana kwamba mwanamke akinyanyaswa au akitaka kunyanyaswa ni kwamba ameonyesha maumbile yake yaliyomtamanisha mwanaume aliyetaka kumbaka. Haikuonekana kwamba mwanaume alikuwa na tamaa na kutaka kumbaka tu binti yake. Siku inayofuata bwana, mama yake na Dayun akawa amekuja kwa ajili ya kuwatembelea bwana. Lakini alionana kwanza na mwanae, na baada ya kusikia kwamba mkwewe ni mgonjwa, mama yake Dayun akagoma kwenda nyumbani kumuona bwana. Akasema mimi basi naishia hapa hapa, nilijua ningeenda nyumbani angenipikia, sasa nani atakwenda kupika? Bi mkubwa akaondoka bwana. Oya, imagine. Sasa siku nyingine mumewe akawa amepata safari ya kikazi, na yeye akaamua kutoka na kwenda zake kwenye sherehe za birthday ya mama yake mzazi. Na njiani kwenye train alikuwa na mizigo yake kibao na amebeba mwanae, anapambana kama mzazi. Sasa akiwa kwenye train kiusingizi kake imempitia, akaanza kukumbuka bwana. Akiwa mdogo mama yake alivyoua ndoto zake. Yaani mama yake mzazi naye ndoto zake zilikufa kwa sababu ya kuwa mwanamke. Ndoto yake ilikuwa ni kuwa mwalimu, lakini ilimbidi mama yake aache ndoto ya kuwa mwalimu ili aweze kuolewa na kuwatunza watoto wake. Sasa jioni ile wakiwa kwenye sherehe za kusherehekea birthday ya mama yake, shangazi yake naye alikuwepo pale. Akaanza kumuongelea vibaya, kwa nini hujavaa vizuri? Na Jion akawa hana hata cha kumjibu kwa sababu hata mjibu nini. Lakini siku ile ilikuwa ni siku nzuri sana kwake Jion, kwa sababu alispend time na ndugu zake bwana, na wakawa wanaangalia picha zao za zamani wakiwa watoto, wanakumbuka mambo mengi kule. Sasa finally bwana, siku ile ambayo amekuwa akisubiri kwa muda mrefu ikawa imetimia, ambapo akawa amekutana na Kim aliyekuwa bosi wake wa zamani, aliyekuwa amemuofa kazi, na Kim akawa amempa Jion kazi kwenye kampuni yake mpya bwana. Na hapo sasa tunakuja kuona flashback akati Jion akiwa ni binti bado na anakaribia ku graduate, yani kumaliza shule. Na unajua wenzetu kabla huja graduate unakuwa umeshapata kazi, na Jion alikuwa hataki kupiga picha za kwenye graduation kwa sababu alikuwa hajapata kazi bado. Na baba yake akamwambia ni kweli hutakiwi kufanya hivyo. Unajua tena Mshua alikuwa hajali chochote, yeye anamjali mtoto wake wa kiume tu. Na baba yake ndiye aliyemwambia hakikisha unaolewa kwanza. Sasa usiku ule akiwa amerudi nyumbani bwana, akawa amepamba na maua na maputo na kila kitu pale nyumbani bwana. Na mumewe alivyorudi akashangaa kweli kweli. Lakini lengo lake lilikuwa ni kusherehekea kwa sababu yeye amepata kazi, na ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuwa mwanamke mfanyakazi siku moja. Sasa wakasherehekea pamoja pale na nini, na siku inayofuata sasa Jion akawa anatafuta Beki 3 wa kumsaidia. Akatafuta kwelikweli, na kwa bahati mbaya hakuna mtu yeyote aliyeweza kuapply. Akawa amebandika hadi makaratasi na vitu kama hivyo. Lakini mumewe akaamua kufanya ushujaa mmoja mkubwa sana. Akaamua Omba likizo ya mwaka mzima ofisini kwao. Na nchi ya Korea wenyewe wanaruhusu wanaume kuchukua likizo za uzazi pia. Mfano mkeo amejifungua na wewe unaomba likizo ya uzazi. Jamaa akaomba likizo ya uzazi ya mwaka mzima. Na Dayun alifurahi sana kuona mumewe anamsupport kwa namna. Lakini siku moja Dayun akaamua kumpigia simu mama yake. Mama yake akawa amekasirika kumwambia, wewe inakuwaje unaruhusu mumeo kuacha kazi au kuchukua likizo kazini ili tu wewe ukafanye kazi? Haiwezekani, hairuhusiwi. Wewe ni mwanamke unatakiwa kufanya kazi za nyumbani. Huyo mama mkwe akaamua kumpigia mama yake na huyu dada bwana, akamwambia kwamba mwanao anataka kuharibu maisha ya mwanangu, sasa mwangalie mwanao. Mama yake Ji-young akaamua kwenda kumtembelea mwanaye baada ya yale maneno makali kutoka kwa mkwe mwenzie. Alipofika nyumbani pale akamkumbatia binti yake, na mama alivyorudi nyumbani akaja kukasirika kweli, kugombana na mumewe na kumwambia kwamba umewalea watoto wangu bila fea yoyote. Angalia sasa mambo ambayo wanakutana nayo kwenye maisha, na haya yote ni kwa sababu yako. Umekuwa unawapa favor watoto wako wa kiume na wanangu wa kike umewaacha na kuwadharau. Sasa mumewe akaamua kukaa naye chini na kumwambia ukweli ambao huwa unaendelea, kwamba huwa unabadilika wakati mwingine, huwa unakuwa mtu ambaye sio wa kawaida kabisa. Na akamwambia tafadhali, naomba uende kwa mwanasaikolojia atakusaidia. Kweli bwana, na yeye akaamua kukubali baada ya kumuona mumewe Dayun analia kwa sababu alimuonea huruma mkewe. Siku iliyofuata mdogo wake na Jiona akawa amekuja pale, ameleta chakula, akamuomba msamaha dada yake na kumwambia kwamba hata mimi nimegundua baba alikuwa hayuko fair kwetu sisi katika makuzi yetu. Naomba unisamehe dada yangu. Finally na Jiona akaamua kwenda kuonana na mwanasaikolojia kwa ajili ya kuanza matibabu, na akaamua kwenda kumwambia bosi wake kuhusu matatizo yake ya kisaikolojia ambayo anapitia sasa hivi. Sasa Jiona akawa ameanza yale matibabu huku akawa amechukua diary kubwa kweli kweli, akawa anaandika feelings zake zote kwenye ile diary. Na sasa akaanza kuongea kama activist, mwanaharakati wa mambo ya wanawake na wamama walioolewa wanaoishi na waume zao. Na bosi wake Kim akamsapoti kwelikweli, na akawa anamsikiliza na kumwambia kwamba mambo unayoyafanya ni mambo mema kwelikweli. Na mambo yakawa yamebadilika kwake, mapenzi yakawa mazuri zaidi kwa mume wake, kwa sababu akawa ameaccept sasa hivi ile hali aliyokuwa nayo na kujua kwamba yeye ni mwanamke na kuwa mwanamke haimfanyi yeye kuto kufanya kazi zingine. Na ile diary alikuwa anaandika ile ndio ikachukuliwa na waandishi wa vitabu na kutengeneza kitabu ambacho kikaitwa Kim Ji Young. Na kuanzia pale yeye pamoja na mumewe wakaishi maisha ya furaha. Najua imekuwa muda mrefu sana tangu tulipoposti filamu mara ya mwisho, lakini sasa tumerudi kwa kishindo kwelikweli. Naomba muendelee kutusupport, msiache kutusupport na like video hii, subscribe kwenye channel hii. Lakini wewe ninakupenda ile kinoma noma noma sana.